Naam kabisa, mara baada ya kutamatika mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii, Simba akipoteza goli 1-0 mbele ya mtani wake, na imekuwa kama season mpaka tipu atakuwa Yanga amepata matokeo ya kushinda mara sita mfululizo. Na hapa mbele tupo na Mnandi JR, tulikuwa naye mchana na alisema mechi kisha tumtafute. Kwanza pole na matokeo haya bwana Mnandi.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Kuna mchezaji wetu amepata injury, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu arudi haraka ili akaungane na wenzake Abdulrazak Hamza ambaye aliumia, alipasuka wakati anatolewa moja kwa moja. Sijajua huko maendeleo yake yakoje, lakini tumuombee dua wana Simba wote arejee haraka aje aungane na wenzake, kwa sababu tunajipanga kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika. Naamini kati ya leo usiku ama kesho timu inasafiri kuelekea zake kule Botswana. Kwa hiyo binafsi, yote kwa yote, wana Simba tukubali matokeo, ndio yashatokea. Inauma tena inaumiza sana, haina jinsi. Tushafungwa mara ya sita mfululizo, lakini jumla kwenye takwimu huu ni mchezo wa tisa ndani ya utawala huu wa miaka 4 tunapoteza huu mchezo wa tisa. Ngao za jamii nne, mechi za ligi ngapi? Ngao za jamii tano, mechi za ligi nne. Kwa binafsi tukubali matokeo, ndio mpira.
Wewe unafikiri bwana Mnandi JR wapinzani wako walikuwa bora maeneo gani?
Mimi binafsi niseme hawakuwa sehemu ambayo walikuwa bora. Kikubwa tu kwamba wenzetu walijipanga nje ya uwanja, wakafanikiwa wakapata matokeo. Sijaona goli la move, ni goli tu la gonga gonga likaingia, lakini sisi tumepata kipindi cha kwanza clear chance karibia mbili nyingine zikigonga besela, lakini tulishindwa kwenda kambani. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, tulishindwa kujipanga nje ya uwanja na ndio sababu wenzetu leo wamepata tena matokeo kwa mara ya sita, lakini jumla ni michezo tisa katika utawala huu tumepoteza dhidi ya watani wetu. Sisi tukishinda ngao ya jamii moja katika ngao za jamii sita tulizokutana.
Kwa hiyo unataka kusema wewe ushakuwa wateja wa Yanga?
Lazima tukubali matokeo. Ushafungwa mechi sita mfululizo. Unasemaje? Sawa, jumla umefungwa michezo tisa, umeshinda michezo miwili. Lazima ukubali kwamba ni mteja kwako. Kwa hiyo sisi tukubaliane na matokeo, tuendelee kujipanga kwa mechi zinazofuata. Hii ni ngao ya jamii, ni ufunguzi wa ligi, tujipange kwenye mechi zinazofuata.
Mnandi, nikutakia safari njema.
Hamna shida, niwatakie majukumu mema pia.
Naam kabisa, huyo ni Mnandi JR naye akiongea na kujinasibu mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu.